Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusitu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, ugomvi kati ya Gigy Money pamoja na Diva the Boss umezidi kupamba moto, na leo Diva the Boss ameweza kushare moja ya comment ambayo Gigy Money aliweza kucomment kupitia page ya Wasafi TV na kuweza kumtusi na kumzungumzia vibaya, ambapo kwenye hiyo post ameweza kuambatanisha ujumbe mzito sana, ameweza kushare kupitia Instagram page yake huko na kuweza kuambatanisha ujumbe mzito sana kwenye hiyo post ambayo Gigy Money aliweza kucomment ujinga kwenye hiyo page ya Wasafi TV. Gigy Money aliweza kucomment na kusema kwamba muone miwani yake kama bodaboda au mchomelea mageti vile. Find fire extinguisher kwanza ndio uje kuongea na mimi. Okay, kila mtu anataka kuni outsmart tu, nyie mnataka muonekane wazima, mimi chizi. Wenjo this time you'll be very disappointed my old lady Ash. Ndivyo ambavyo Gigy Money aliweza kucomment kupitia page ya Wasafi TV huko akiwa anamzungumzia huyu Diva the Boss kwa sababu ndiye alikuwa anafanyiwa interview huko Wasafi TV. Lakini kupitia hiyo post ambayo Diva the Boss ameweza kupost kupitia Instagram page yake ambaye ni hii ya comment hii ya Gigy Money, ameweza kuambatanisha ujumbe mzito sana kusema kwamba polisi Tanzania, nimeripoti cyber issue, matumizi mabaya ya mtandao. Leo siku ya tano na huyu mtu akutumia mtandao huo huo ameendelea kunikashifu. Nimefuatilia hii issue Oysterbay, hajapatikana mpaka sasa na anaishi Dar es Salaam. Nilikuwa naomba TCRA Tanzania msaada wa kuhakikisha kesi niliyofungua inachukuliwa serious, sababu niko serious katika issue ya polisi na mahakamani. Ameitwa kwa ujumbe, ametuma message, naambiwa na watu wake wa karibu pia wameambiwa aende, ila amegoma kwenda. Najua sheria yetu inaweza mpata alipo, naomba msaada wa zaidi. Kindly nawasilisha na nitasimama mpaka haki yangu ya kudhalilishwa naye na kutukana na kufedheheshwa na ushahidi upo wazi, haki ipatikane. Naamini katika utendaji wenu wa kazi, hivyo nahitaji msaada mamlaka husika juu ya kesi yangu dhidi yake, na ndio maana nimeposti hapa. 5 hours ago ameenda kunitusi katika page ya Wasafi TV. Nina hakika mnaona hii, yani anaendelea thinking this is a joke. Cyber bullying and defamation iko kisheria na nahitaji kweli serious kesi yangu ifuatiliwe kwa sababu niko very serious. Ndivyo ambavyo huyu Diva the Boss ameweza kuandika hivyo, ameweza kuambatanisha na ujumbe mzito sana kupitia hiyo comment ambayo Gigy Money ameweza kucomment na kusema kwamba muone miwani yake, muone miwani yake kama bodaboda au mchomelea mageti, find fire extinguisher kwanza ndio uje kuongea na mimi. Kila mtu anataka kuonekana, anataka kuonekana smart tu, nyie mnataka muonekane wazima, lakini mimi chizi. This time you will be very disappointed my lady, my old lady Asha. Ndivyo ambavyo Gigy Money aliweza kucomment hivyo, na huyu Diva the Boss akaja na huo ujumbe mzito sana kwamba hii kesi ameweza kupeleka huko mahakamani polisi, na anaomba mamlaka husika basi iweze kuhakikisha basi hii shughuli hii issue yake inafanyaje, inafanywa kazi kwa wakati kabisa, na haki hiyo ya kudhalilishwa, kutukana, kufedheheshwa, haki yake aweze kuipata kwa sababu ushahidi upo wazi kabisa. Ndivyo ambavyo huyu Diva the Boss ameweza kuiomba mamlaka husika basi iweze kumsimamia hii swala, ili swala lake la kuweza kudhalilisha na kutokana kupitia huko kwenye mitandao ya kijamii na huyu Gigy Money. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure you drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na hujasubscribe, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare hii video, lakini pia kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.